Atoka kwa bwana huyu mtajua baadaye, japo baadhi yetu twafahamu. Alipokuwa mbunge mambo hayakuwa hivi, ndiposa shangaa kuwaona hawa wakizuka. Lo, Bwana Uhuru, kamwana makubwa haya. Wanaovuruga amani wana sababu zao. Aitwa Millie Grace Akoth Odhiambo, Msuba binti wa Mbita.
We do not want ethnicity, we don't want corruption.
Kenya belongs to 42 tribes.
And they should not pinpoint.
We are
They should not pinpoint one coalition. Why is Sonko being left and is discriminatory? We will not allow the president to take this country to the dogs. Tumekataa. Mimi Millie Odhiambo nimekataa.
Atokako Kamwana kwaitwa Kiambu, yani kwenye nduru. Naam, nduru kama hii. Nako Kiambu kuna vita bila nduru. Kwanza tumjue huyu Waititu kwa kina.
Like everybody to know that my mother had separated when I was a young boy with my father. For 12 years, I was brought up by a single mother. And that is why my names are that confusing.
Cha mno ni bwana huyu kidedea William au Bill Gitau Kabogo apokea cheche za wabunge.
Siku ya leo nimesikia ati kwa sababu amekuwa summoned, kwa sababu ametengeneza militia kule National Assembly, amekuwa summoned aende aseme kwa nini siku hizi kuna groupings za vijana zinaonekana huku. Walichoma soko, wakapiga Mheshimiwa Ichung'wah na Mheshimiwa Jude Jomo. Alafu saa hii nimeona 411 amesema hataenda bunge, ni waste of time. Believe you me.
He has taken me to court. I don't fear also going to court. We shall be with him in court, but also expect Kabogo to face a man who is like you or even better than you.
Kabogo ajibu.
These are kicks of a dying horse, political people who are headed for political dustbins. That's when they start yapping such stories.
Ndiposa wabadili sauti kama wale waliosalimu amri.
Ringa na miezi 7, mwaka moja miezi 7. Siku itafika mwezi wa 8, Agosti mwaka ujao.
Kiambu. Siasa zahitaji elimu. Elimu iliyoadimu na isiyotekelezi kwa mujibu wa wajuzi. Neck katika lugha ya Kimombo ni shingo. Chris Wamalwa azungumzia nini?
It is the neck. So by him disbanding the NEC, that's not enough.
Kuna pia mambo yasiyo ya kawaida katika ulingo wa elimu.
You know, you cannot. Nature does not allow things like the worst student in a school got a B plus. Nature doesn't allow things like those. Okay? The worst student in a school got a B plus. That is not nature. That is not natural. That is artificial.
Hebu tusikie somo la kemia linalohusu yai la kuku.
Today, Your Excellency, somebody does chemistry. I know you are in the sciences, and they learn about hydrogen sulfide. But when they go to boil an egg, they don't know that the egg yolk, the white, has protein and the yellow has iron. Protein has sulfur. So they boil an egg for 20 minutes and you get a black coat around the yellow. That is iron sulfide. And when they eat that egg, it meets the hydrochloric acid in your stomach. And you know what happens in our buses when we have eaten too many eggs in Nakuru, Kericho, on the way to Kakamega. Now, this person is a chemist. They know about hydrogen sulfide, but they cannot translate it into real life.
Poleni, poleni wasafiri wa magharibi. Poleni sana kwa uvundo. Lakini nawapa pole zaidi wakazi hawa wa Kapkoi, Trans Nzoia. Mwenzao kachafua kisima. Tuelezeni kulikoni.
Hata hatujui ni makochoo yenyewe, labda hata ni sumu ile anafanyanga mboka spray. Huyu ni shetani.
Maji yaliyotiwa kinyesi na mkojo, kinyaa na magonjwa yasiyoeleweka.
Hata vile tumekonjeka hapa, Mpaka saa hii nimetibiwa kwa hospitali ile na ya pesa kwa wasista. Wanapima mitamu, wanapima mitumbo, wanasema una ugonjwa mbaya sana, sasa ya maji, sasa ya nini? Juzi sasa singekwisha. Sasa malaria ikaisha, tumbo bado naniuma, hata siwezi kula ukali namna hii. Nakula tu mtomo mmoja na mimi naenda kazi.
La haula! Wahitaji sala za maimamu na maamuma au maombi ya Chimi Angwenyi. Ah, huyu aomba au alala? Labda maaskofu na wachungaji wasaidie hapa. Ijumaa iliyopita ikiwa ni ya Pasaka, twampata Askofu Baba. Baba, eti shetani kamjaribu Yesu vipi?
Pale ambayo shetani alipeleka Yesu akamwonyesha ile ulimwengu yote, akamwambia, angalia hii yote, ukikubali kusujudu na kuniabudu, hii yote itakuwa ni yako. Lakini Yesu akamwambia, wewe shetani, nenda mbali shetani.
Kuna shetani mmoja ametokea Kakamega, shetani.
Shetani ameshindwa. Shetani, shetani.
Shetani ashindwe kweli. Amina. Askofu Baba, wakumbuka haya? Shetani akuandama ashindwe. Tukirejea kule Kiambu atokako Kamwana, kuna mchezaji hodari wa soka Alice Ng'ang'a asema hachezi ligi ndogo.
Nafanyanga siasa yangu ya grassroots, ndio hii niko hapa kufanya, na ikifika ya national pia mimi nachezea Arsenal kule juu.
Mwenye nguvu mpishe. Mie nyumba ya udongo sihimili kishindo, ndiposa naondoka. Katika makala ya Chechemua, runinga ya QTV, mie ni Alex Kiarie.